Ni ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kiti cha uenezi Chama cha Mapinduzi moto, miaka 3 ya Rais Samia, kiti hicho kimekuwa ni cha moto. Tumeshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali, ambapo aliyekuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Hatua hiyo itamfanya apendekeze jina la mwenezi mpya atakayeliziwa na kuteuliwa na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ikumbukwe ya kwamba mwenyekiti wa chama ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ndiye ana jukumu la kupendekeza jina la mwenezi mpya, lakini mwenezi huyo akiliziwa na kuteuliwa na halmashauri kuu ya CCM basi atachukua nafasi ya Paul Makonda. Je, ni nani anakwenda kuchukua nafasi hiyo ya Paul Makonda? Kama unajua, unahisi ni nani ambaye unaona kabisa anakwenda kuchukua nafasi hiyo, tuachie maoni yako. Lakini kubwa zaidi ni kwamba unaweza kusema kuwa miaka 3 ya mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan imekuwa kala moto kwa kila aliyeteuliwa kushika nafasi ya kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, kwani wamekuwa wakikaa muda mfupi na kubadilishwa kwa kupangiwa majukumu mengine. Hadi sasa makatibu wa itikadi na uenezi wanne wamebadilishwa katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa Rais Samia, na wote wamepangiwa majukumu mengine baada ya kuonekana upungufu walipokalia kiti hicho. Alipoingia madarakani na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia alifanya kazi na Humphrey Polepole kama katibu wa itikadi na uenezi aliyemkuta. Polepole aliteuliwa kushika nafasi hiyo Disemba 13 mwaka 2016 akijaza nafasi iliyoachwa na Nape Nnauye. April 30 mwaka 2021, Halmashauri Kuu ya CCM ilimteua Shaka Hamdu Shaka kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, akichukua nafasi ya Polepole ambaye alibaki kuwa mbunge na baadaye kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi na baadaye kuhamishiwa Cuba. Lakini pia Januari 14, 2023, Halmashauri Kuu ya CCM ilifanya uteuzi mwingine wa Sophia Mjema kuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo, akichukua nafasi ya Shaka aliyeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Mjema alifanya kazi hiyo kwa miezi 10 pekee, ambapo Oktoba 22, 2023 Paul Makonda aliteuliwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi kujaza nafasi yake baada ya yeye kuteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Safari ya Makonda kwenye nafasi hiyo imekuwa ya muda mfupi kwa kuwa amedumu kwa miezi 5 hadi leo ambapo tumeshuhudia rais akimteua kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Swali lililo vichwani mwa watu ni nani atakayejaza nafasi ya Paul Makonda? Awe na sifa zipi zitakazomfanya adumu kwenye nafasi hiyo? Kipi kipi atakileta kwenye chama, hasa wakati huu taifa likielekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Katika kipindi hicho cha miaka 3 ya Rais Samia, sekretarieti ya CCM imekuwa ikipitia mabadiliko makubwa. Itakumbukwa hivi karibuni Rais Samia alimteua aliyekuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Anamringi Macha kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Pia Novemba 29, 2023 aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo alijiuzulu nafasi hiyo kwa kile alichodai kudhalilishwa mitandaoni. Baadaye Januari 25 mwaka 2024 Dr. Emmanuel Nchimbi aliteuliwa kujaza nafasi hiyo. Katika mabadiliko ambayo yamefanyika juzi, mbali na Makonda, Rais Samia amewateua katibu mkuu wa Umoja wa Vijana CCM UVCCM Fakii Lulandala kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro na katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya CCM Gilbert Kalima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kiti hiki kimekuwa ni moto. Tusubirie nani ambaye atachukua nafasi ambayo Paul Makonda ameiacha, lakini kubwa ni kwamba Makonda ni Mwenezi ambaye amekaa kwa muda mfupi kwenye kiti hicho ukilinganisha na watangulizi wake wengine. Lakini kuteuliwa kwa Paul Makonda kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kumeibua vitu vingi mno. Tumeshuhudia watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiandika la kwake kuhusu Paul Makonda kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Chadema kama wametetereka kidogo, yani wameshtushwa na uteuzi huu, kila mmoja akiandika la kwake, makada, viongozi, wanachama. Lakini pia tumeshuhudia mawakili wasomi Boniface Mwabukusi pamoja na Peter Madeleka pia wakiandika vitu vingi sana kuhusu Paul Makonda, yani kila mmoja amekuwa akiandika la kwake. Je, ni wanamuogopa Paul Makonda, lakini pia hawajapendezwa na Paul Makonda kwenda kufanya kazi ya. Ni kipi ambacho kinawafanya wamwandikie mambo mengi mno Paul Makonda? Paul Makonda wakati ameteuliwa kuwa mwenezi, tumeshuhudia amefanya ziara nyingi sana, na katika ziara zake Paul Makonda tumeshuhudia akitatua changamoto nyingi ambazo amekutana nazo huko wananchi wakinyanyasika, lakini Paul Makonda ameweza kutatua kero hizo na kuacha maagizo sehemu ambazo muda ulikuwa haumtoshi kutatua changamoto hizo, lakini aliacha maagizo kwamba mambo yafanyike vizuri kutatua kero za wananchi. Lakini nakumbuka hata Mheshimiwa Rais siku za nyuma hapa wakati akifanya uapisho wa wakuu wa mikoa ambao aliwateua kabla ya uteuzi huu ambao tumeuona hapa, Rais aliweza kumsifia Paul Makonda. Rais aliwasihi wakuu wa mikoa wawe kama Paul Makonda, yani wasisubiri mtu atoke juu ndipo aje kutatua changamoto, lakini kubwa zaidi ni kwamba wao wapambane na watatue changamoto kabla ya viongozi kutoka juu hawajafika. Lakini Paul Makonda kwenda Arusha, watu wameibua mambo mengi mno, yani mambo mengi, lakini pia matukio ambayo yalitokea kipindi ambacho Paul Makonda yupo madarakani kipindi cha nyuma. Nimekutana na Yeriko Nyerere, mmoja kati ya waandishi wa vitabu, ameandika mambo mengi, lakini kubwa ni kwamba ameandika kwamba kuteuliwa kwa mhalifu dhidi ya binadamu Paul Makonda kurudi kwenye cheo cha RC chenye kumruhusu kumiliki bunduki kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa limeingia kwenye kiza kinene. Rais Samia ameamua kulirejesha taifa lililokuwa limekwama enzi za Magufuli. Rais ameamua kufuta rasmi zile 4R zake, na sasa nyakati zile za giza, mauaji na utekaji zitarejea kwa kasi kubwa. Watanzania tutalia kilio cha kusaga meno. Wale wanaofikiri ni wapinzani tu ndio tutaumizwa na Makonda na genge lake la wasiojulikana, basi wanakosea sana. Wana CCM mtashughulikiwa, haijapata kutokea. Na kwa taarifa yenu, hata fomu ya urais inaweza isichapishwe kabisa huko CCM. Ndugu zangu, ule wakati wa Magufuli wa kujilinda wenyewe, kila mtu umerejea rasmi. Rais Samia, umelikosea taifa, umejijali wewe badala ya kuwajali Watanzania. Vilio vya Watanzania vilisikika enzi zile wakakombolewa. Tuko katika mateso ya akina Makonda. Rais wangu Samia, umewarudishia mateso rasmi leo. Amini hawa Watanzania watamlilia muumba wao tena, atajibu kama alivyowajibu. Hiki ndicho alichokiandika Yeriko Nyerere. Paul Makonda na nini haswa? Mbona wapinzani wametoa sana maneno? Kiti cha uenezi CCM kimekuwa ni cha moto. Nani anakwenda kuchukua nafasi ya Paul Makonda? Lakini kwa nini Paul Makonda kwenda Arusha kumeibua maneno mengi? Paul Makonda ana kitu gani cha ziada ambacho kimefanya watikisike wapinzani? Tuachie maoni yako, lakini kubwa ni kusii kwa taarifa mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.